Dativa, we kaka yako yuko wapi? Kaenda kuoga. Hebu pembua hayo mahindi ili akitoka kuoga akasage. Umejuaje nilikuwa natafuta upenyo wa kutokea? Niliwaza hivyo maana hakuna kitu sipendi kama kwenda mashineni kusaga. Sawa mama, nilimjibu chapu. Nikachukua beseni na mahindi na kwenda kupembua. Oh, hivi sijajitambulisha? Jamani, mimi naitwa Dativa Samson Ngambiyehe, ni mtoto wa pili kati ya watoto watatu wa bwana Samson na bi Delila. Kuna mtu kashtuka kusikia Samson na Delila. Hayo ndio majina ya wazazi wangu. Nimezaliwa mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, Manyovu. Kwa hiyo mimi ni Muhaya pure. Sinimemaliza kujitambulisha au bado? Mimi naona nimeshamaliza bwana. Kuhusu miaka yangu, elimu tuviache kidogo kama vilivyo. Haya, tuendelee. Nilimaliza kupembua mahindi na kuweka kwenye draw, kisha huyo nikafyatua jiko na kujifanya niko busy kuwasha mito, yaani kuwasha moto. Nilifanya hivyo maana Damiano kaka yangu angekuta nipo nipo tu, asingekubali kwenda yeye. Mahindi hayo hapa ukasage. Ah mama, kuna haja gani ya mimi kwenda kusaga wakati Dati yupo? Kwa hiyo Dati ndio mwenye tumbo humu ndani au mumemwajiri kwa ajili ya kazi hiyo? Hebu kasage. Mimi siendi kama Dati hawezi kwenda. Msubiri Samuel, ila mimi nina mambo yangu. Wewe una matatizo eh? Yaani nimsubiri Samuel hadi atoke kuchunga mbuzi ndio akasage, na wewe heti upo? Una mambo yako gani? Kwa hiyo sisi hatuna mambo, si ndio? Hau hizo ndevu ulizoota zinakupa jeuri, unajiona umekuwa, unaniona mtoto, si ndio? Sasa nasema hivi, kama huendi kusaga haya mahindi, usirudi hapa ukaishi huko huko unakoenda kwenye mambo yako mapumbavu wewe. Kwisha habari, tuone kama huendi. Nilijisemea mwenyewe baada ya mama kusema hivyo. Nilijua ataenda tu. Karibuni tuendelee. Baada ya mama kusema vile, kaka alichukua mahindi na kwenda huko akiwa amenuna hatari. Mama, yani mitoto mingine sijui ikoje, kula raha zako, ila kazi haitaki, ndio maana hadi saizi hujaoa. Oh, bi mkubwa kukasirika sasa, kukataa kwenda kusaga na kuoa vinahusiana na nini? Ila sishangai nyie mama unaongea sana tena balaa, unajulikana kwa kuongea. Ole wako mchokoze maneno utakayoambiwa Hutokubali kama ni yule mama anayenipendaga na mwimbaji kwaya kanisani mkubwa tu, ni mzuri na vigelegele vya kutosha. Haya, na wewe nenda kaoge, mtoto wa kike hadi saa hizi haujaoga, angalia unavunuka jasho. Utakuja kwenda kwa mumewe ukanutukanishe mimi huko. Oh, sasa nikaa na kigugumizi. Kigugumizi chiko cha nini? Yaani hapo unamaanisha nitokea uoge jana hadi muda huu bado hujaoga. Mtoto wa kike mbona mchafu hivi wewe? Eh? Yaani mchafu mchafu, usije ukatutunukia jasho. Oh, sasa nawashiwa moto. Ngoja nijiinue nikaoge mie, nisije haribu siku bure. Haraka niliingia bafuni na kuoga kisha nikatoka. We, umemaliza kuoga muda huu? Hata dakika 10 hazijaisha. Umeoga au umejimwagia maji? Aliuliza mama. Mara tu nilipiga toka bafuni. Nimeota mama. Umeota? Nimeoga mama. Umeoga dakika 3 lini? Mimi nikiingiaga bafuni na kutoka ndani ya dakika 3. Mama, sijaoga dakika 3 ila nimetumia dakika 8. Sasa ni mtoto gani wa kike akaoga dakika 8? Ndio maana unazidi kuwa mweusi kila siku, sababu hauogi vizuri. Haya, rudi huko bafuni haraka kabla sijakufuata hapo. Nyie mama wa unata, nitumie lisa bafuni. Kwani nafanya nini? Nafanya utalii wa bafu au? Ase, nilipigwa na ndala haraka nikarudi bafuni. Sasa huko nilifika na kukaa zangu, nikaa tu na mwaga mwaga maji kama vile naoga, kumbe nimekaa. Baada ya muda nikatoka. Safari hii akuongea kitu. Baada ya kumaliza kuvaa, nilienda aliko mama na kukaa. Nilikuwa naunga mboga, hivyo nikapika, nikakaa pembeni yake. Hivyo mpaka mafuta gani kweli? Mama, umeshaanza sasa. Nitakokaje nisipake mafuta? Yaani unanionga katoto sijui. Niwaza hivyo, ulifikiri nimemjibu hivyo? Wewe najipenda sasa. Ndiyo mama. Hebu simama. Tena nilisimama. Kaniangalia kisha akasema, geuka nyuma. Mimi tena nikageuka. Haya, nenda hadi kwa mama Frida kisha rudi. Nilijibu na kuanza kwenda. Mara akasema, we umewekaje sura? Hebu rudi hapa. Oh. Niligeuka, niliweka uso wa tabasamu na kaitika ya be namna ninapoweza kwenda. Sawa. Nikienda kwa mama Frida na kurudi. Nilipofika nikakaa. Amekwambia nani ukae? Simama hapa. Pale, sio hapa, pale. Tena utasimama au nikusimamishe? Aliongea baada ya kuona bado namtoa macho tu. Haraka niliinuka na kusimama kichwani. Nilikuwa najiuliza huyu mama leo vipi? Baada ya kusimama akasema, geuka nyuma. Ni hili geuka nyuma. Na imekuwa nyingi mbona? Mimi tena nikageuka. Nilijua tu Ukirudi hapa miguu itakuwa imejaa vumbi. Hivi huwa unatembea vipi? Unatembea kuna chimba chimba chini kwa miguu? Hey, yani kuangalia miguu ndio uanze kuniambia hivyo? Ageuka nyuma. Kwa hali hiyo unaelewa nini? Ebu kaa, usinifanyie nikaongea sana leo. Sitaki kuongea. Kwani wanao miguu nijibu kichwani. Sasa bwana, kisanga kikakuja hadi saa 2 kakaja rudi. Yani tumeshapika mboga na kuchemsha maji, tukaongea we, ila mtu haji. Tumbo lilianza kupata na joto, maana mida ya baba kurudi ilikuwa inafika, na katika vitu ambavyo baba hapendi ni kuchelewesha chakula. Yaani utaona kila rangi ya anawaza